Hii ndio mechi ya fainali ya CAF Champions League ya mwaka huu, ndio imedeserve kuwa na hadhi ya mechi ya fainali ya ligi ya bingwa barani Afrika. Kwa namna ambavyo mchezo ulikuwa tension kubwa, awareness, intense ya mchezo, vikosi bora vyote viwili vya Ahly pamoja na Simba Sports Club.
Maneno ya Rais wa CAF.
Afrika nzima iliweza kuangalia na kushuhudia na dunia nzima. Kuna wenzetu wamecheza, haijulikani kama wamecheza mchezo gani.
Kwa hiyo Dr. Mo,
Kama mashindano ya Shaffih Dauda
Haina nafuu, ndondo na nafuu, ndondo.
ya pale kwetu pale Mweka.
Mweka yani, mweka kapa.
Kwa hiyo kwa kauli hiyo mnataka kudhihirisha kwamba michuano ya shirikisho ndo yenye mvuto zaidi msimu huu kuliko klabu bingwa.
Sana sana.
Kabisa, ndio na mvuto na nimetumwa.
Haya haya. Kwanza unajua kwamba Al Ahly ameandika barua anataka kuja shirikisho. Amesema Simba sijamuona. Nimemiss ndugu yangu.
Kaandika barua.
Kwa hiyo mashindano ya shirikisho yana mvuto kuliko klabu bingwa.
Ali kaandika barua.
Huo mvuto wa klabu bingwa uko wapi? Hebu tuambie.
Haya, kwa nini yana mvuto?
Yana mvuto kula kwa kuna wanaume, sio wavulana, wanaume.
Ni mvuto mkubwa. Asa kiko kule.
Wydad Casablanca, timu ya pili kwa ubora barani Afrika.
Zamalek kiko kule.
Kwa hiyo kuna ile wanasemaga bahati mbaya ikitokea mnyama naye katolewa atabakia na mvuto hivyo.
Katolewa wapi? Wapi?
Na natoka.
Wapi?
Sisi kituo finali.
Sisi ndio tunanogesha mashindano.
Sisi kituo finali.
Kwa sababu nyinyi ndio mnanogesha mtoki.
Tunatokaje sasa?
Tuende wapi? Finali hiyo.
Wakati tunataka finali. Wewe vipi?
Kwa hiyo nyie ndo Sterling hiyo.
National Ahly bingwa CAF Champions League mara 15 barani Afrika ameandika barua kwa rais wa CAF Dr.
Namba 1.
Patrick Motsepe, anaomba apelekwe shirikisho akacheza na Simba, maana huku juu hakuna mvuto. Juzi kacheza na National na Gor Mahia, kampiga bao 3 nyumbani kwake, anacheka cheka tu, hana competition zaidi ya Simba, anatamani kuifuata Simba shirikisho, ameomba.
Hem, kumbusha mtazamaji majanti wanaoshiriki shirikisho.
Kuna Zamalek hatari, anasimekana yupo kule.
Sawa.
Asa Kimosa ambaye tuko naye msimu uliopita kule, yupo kule.
Wydad Casablanca.
Hizo timu balaa, yupo Simba, yupo Ahli Tripoli ya Libya,
Mwingine? Kote inabidi mnyama atoboe hapo ndo achukue ubingwa.
So inabidi atoboe, anatoboa.
ndio tuchukue ubingwa.
Anatoboa.
Mwaka huu kaka nitaolewa.
Kwa nini?
Si mpaka tufike finali, na finali tunafika. Ndoa yangu nafanya hivi, mechi ya mwisho tunaweza tukamalizia finali, tunaweza tukaanzia nyumbani.
Tukaanzia away.
Kaweye. Kwa hiyo ndoa ikafanyikia nyumbani.
Ikafanikia hapa Tanzania sasa. Na mimi kumbuka sasa, afu kumbuka sasa na mimi ndo mchukua mahali.
Sasa kama ndoa wewe ndo mshenga. Wewe si kaka?
Mimi nachukua mahali na kwa mshenga.
Wewe tapeli utaiba hela.
Aba, mimi kule kitengo cha hela mimi na cha misosi.
Atakuwepo Kisugu basi Wewe kata upishi.
Basi kule misosi.
Sasa mtakapofika finali ndo unaolewa au unatangaza sasa hivi kwamba tayari uko tayari kuolewa?
Kisugu mwachie achukue hela, Kisugu ana busara. Swala la kuolewa lipo muda mrefu kaka.
Mpaka afike finali ya CAF.
Ila sasa hivi mpaka nifike finali ya CAF.
Msipofika unailisha.
Kwa Simba hii ndoa ipo kaka.
Yaani msipofika ndoa inakufa.
Isipofika lazima ife, tuangalie mwakani sasa.
Mbona kila msimu ndoa zako zinakufa?
Sasa hatujafanikiwa.
Hatukufanikiwa. Msimu uliopita ilikuwa nusu finali aolewe. Na mimi nilikuwa nimeshaanza kutengeneza group
Hajaolewa.
Ndio.
la michango kwa ajili ya Chempati.
Ndio. Ndio.
Hatukufika nusu finali.
Ndio.
Msimu huu nimeshaandaa group kabisa nalo liko hapa la michango, na mimi ndo mwenye kamati, mwenyekiti wa kamati ndo mimi hapa.
Ndio. Yaani tukifika nusu finali, finali hii hapa kaka. Sisi tunatamani tusije na medali kama visoda. Sababu medali bila kombe ni kama visoda vilivyochangamka. Sisi tunataka tuje na kombe.
Kwa hiyo wenzenu wana visoda.
Wana visoda sasa, medali bila kombe si visoda hivi.
Wao vile kale mabati yale.
Tunaweza tukavichukua tukanunua soda tukaponda ponda tukaweka na kamba tukavaa.
Na tukavaa.
Sasa kuna faida gani?
Bora sisi tukutane ndo basi.
Hamjamaliza ndugu zangu.
Kwa hiyo tutegemee timu zetu zote mbili kufanya vizuri kwenye michuano hii.
Hawapi lolote baya Yanga liwakute, Simba peke yake ndo aende makundi. Lolote
Makundi ataenda, anacheza na timu gani? Ataenda.
liwakute, inawezekana mcheka
Wafanyakazi wa benki wale.
Wewe wasipoweka kinga.
Ushindi nyumbani, sisi hapa. Anakula hizi.
Mimi nakwambia lolote baya liwakute.
Bana, kwa kumalizia.
Amecheza na nani kaka?
Wana Simba tukutane kwa Mkapa.
Malizeni.
Kwa kumalizia.
Kaka tumalizie. Watu wanunue tiketi.
Wana Simba tukutane kwa Mkapa.
Watu wanunue tiketi.
Kwa kumalizia.
Watu wanunue tiketi kutoka kwa Mkapa.
Watu ndio tiketi sawa, si ndio tunamalizia tunasema mashabiki wanaambiwa usije na matokeo mkononi.
Maliza nani?
Au ni ya kwako wewe.
Kaka mbona sasa unarudia? Sisi tumesema tunaenda kushinda.
Sawa.
Aise, umetumwa.
Twende tukale ndugu yangu, sina hela.
Wenzetu wamecheza. Haijulikani kama wamecheza mchezo gani.
Kwa hiyo Dr. Mo,
Kama mashindano ya Shaffih Dauda
Haina nafuu, ndondo na nafuu, ndondo.
ya pale kwetu pale Mweka.
Mweka yani, mweka kapa.
Kwa hiyo kwa kauli hiyo mnataka kudhihirisha kwamba michuano ya shirikisho ndo yenye mvuto zaidi msimu huu kuliko klabu bingwa.
Sana sana.
Kabisa, ndio na mvuto na nimetumwa.
Haya haya. Kwanza unajua kwamba Al Ahly ameandika barua anataka kuja shirikisho. Amesema Simba sijamuona. Nimemiss ndugu yangu.
Kaandika barua.
Kwa hiyo mashindano ya shirikisho yana mvuto kuliko klabu bingwa.
Ali kaandika barua.
Huo mvuto wa klabu bingwa uko wapi? Hebu tuambie.
Haya, kwa nini yana mvuto?
Yana mvuto kula kwa kuna wanaume, sio wavulana, wanaume.
Ni mvuto mkubwa. Asa kiko kule.
Wydad Casablanca, timu ya pili kwa ubora barani Afrika.
Zamalek kiko kule.
Kwa hiyo kuna ile wanasemaga bahati mbaya ikitokea mnyama naye katolewa atabakia na mvuto hivyo.
Katolewa wapi? Wapi?
Na natoka.
Wapi?
Sisi kituo finali.
Sisi ndio tunanogesha mashindano.
Sisi kituo finali.
Kwa sababu nyinyi ndio mnanogesha mtoki.
Tunatokaje sasa?
Tuende wapi? Finali hiyo.
Wakati tunakutana finali. Wewe vipi?
Kwa hiyo nyie ndo Sterling wa.
National Al Ahly bingwa CAF Champions League mara 15 barani Afrika ameandika barua kwa rais wa CAF Dr.
Namba 1.
Patrick Motsepe, anaomba apelekwe shirikisho akacheza na Simba. Maana huku juu hakuna mvuto. Juzi kacheza na National na Gor Mahia, kampiga bao 3 nyumbani kwake, anacheka cheka tu, hana competition zaidi ya Simba, anatamani kuifuata Simba shirikisho, ameomba.
Hem, kumbusha mtazamaji majanti wanaoshiriki shirikisho.
Kuna Zamalek hatari, anasimbekana yupo kule, Asa Kimosa ambaye tuko naye msimu uliopita kule yupo kule,
Sawa.
Wydad Casablanca.
hizo timu balaa, yupo Simba, yupo Ahli Tripoli ya Libya,
Mwingine? Wote inabidi mnyama atoboe hapo ndo achukue ubingwa.
So inabidi atoboe, anatoboa.
ndio tuchukue ubingwa.
Ah, anatoboa.
Mwaka huu kaka nitaolewa.
Kwa nini?
Si mpaka tufike finali, na finali tunafika. Ndoa yangu nafanya hivi, mechi ya mwisho tunaweza tukamalizia finali, tunaweza tukaanzia nyumbani.
Tukaanzia away
Kaweye. Kwa hiyo ndoa ikafanyikia nyumbani.
ikafanikia hapa Tanzania sasa. Na mimi kumbuka sasa, afu kumbuka sasa na mimi ndo mchukua mahali.
Sasa kama ndoa wewe ndo mshenga. Wewe kaka.
Mimi nachukua mahali na kwa mshenga.
Wewe tapeli utaiba hela.
Baba, mimi kule kitengo cha hela mimi na cha misosi.
Atakuwepo Kisugu pasilioni. Wewe kata upishi.
Basi kule misosi.
Sasa mtakapofika finali ndo unaolewa au unatangaza sasa hivi kwamba tayari uko tayari kuolewa?
Kisugu mwachie achukue hela. Kisugu ana busara. Swala la kuolewa lipo muda mrefu kaka.
Mpaka afike finali ya CAF.
Ila sasa hivi mpaka nifike finali ya CAF.
Msipofika unailisha.
Kwa Simba hii ndoa ipo kaka.
Ah, yani msipofika ndoa inakufa.
Isipofika lazima ife, tuangalie mwakani sasa.
Mbona kila msimu ndoa zako zinakufa?
Sasa hatujafanikiwa.
Hatukufanikiwa. Msimu uliopita ilikuwa nusu finali aolewe. Na mimi nilikuwa nimeshaanza kutengeneza group
Hajaolewa.
Ndio.
la michango kwa ajili ya Chempati.
Ndio. Ndio.
Hatukufika nusu finali.
Ndio.
Msimu huu nimeshaandaa group kabisa nalo liko hapa la michango, na mimi ndo mwenye kamati, mwenyekiti wa kamati ndo mimi.
Ndio. Yaani tukifika nusu finali, finali hii hapa kaka. Sisi tunatamani tusije na medali kama visoda. Sababu medali bila kombe ni kama visoda vilivyochangamka. Sisi tunataka tuje na kombe.
Kwa hiyo wenzenu wana visoda.
Wana visoda sasa, medali bila kombe si visoda hivi.
Wao vile kale mabati yale.
Tunaweza tukavichukua tukanunua soda tukaponda ponda tukaweka na kamba tukavaa.
Na tukavaa.
Sasa kuna faida gani?
Bora sisi tukutane ndo basi.
Hamjamaliza ndugu zangu.
Kwa hiyo tutegemee timu zetu zote mbili kufanya vizuri kwenye michuano hii.
Hawapi lolote baya Yanga liwakute, Simba peke yake ndo aende makundi. Lolote
Makundi ataenda, anacheza na timu gani? Ataenda.
liwakute, inawezekana mchekafika
Wafanyakazi wa benki wale.
Wewe wasipoweka kinga.
Ushindi nyumbani, sisi hapa. Anakula hizi.
Mimi nakwambia lolote baya liwakute.
Bana, kwa kumalizia.
Amecheza na nani kaka?
Wana Simba tukutane kwa Mkapa.
Kwa kumalizia.
Kaka tumalizie. Watu wanunue tiketi.
Wana Simba tukutane kwa Mkapa.
Watu wanunue tiketi.
Kwa kumalizia.
Watu wanunue tiketi tukutane kwa Mkapa.
Watu wanunue tiketi sasa, ndio tunamalizia, tunasema mashabiki wanaambiwa usije na matokeo mkononi.
Maliza nani?
Au ni ya kwako wewe.
Kaka mbona sasa unarudia? Sisi tumesema tunaenda kushinda.
Sawa.
Aisee, umetumwa?
Twende tukale ndugu yangu, sina hela.